Complete their studies. Last year, we had 965,000 students doing KCSE. Wale ambao walipata C plus and above ni 246,000. Kumaanisha kwamba wanafunzi 700,000 hawaendi chuo kikuu. Hii inamaanisha kwamba lazima hizi technical colleges, teachers colleges, KMTC nazo zikuwe katika ile hali ambazo zinaweza kuchukua hawa wanafunzi wote ili kila mwanafunzi apate training. Wanafunzi ambao wako katika TVET institutions walikuwa a total of 450,000. Wale wanafunzi ambao walikuwa universities walikuwa wanafunzi 700,000, 700,000. TVET 450,000, universities 700,000. Lakini exams zikifanywa tunachukua watoto 22% ndio wanaenda university, 78% wanabaki katika ile hali ya kwenda hizi matraining college. Nikajiuliza, inawezekanaje 78% wakuwe 450,000, 22% wakuwe 800,000? Hiyo ni kizungu kingine inaitwa conundrum. Nikakuta iko kizungumkuti hapo. Nikawaambia kufika mwisho wa 2025 lazima to increase the number of enrollment from the 450,000 to 2 million. Wakashtuka sana, wakasema labda itawezekana, lakini nawaambia inawezekana kwa sababu kwa nchi yetu tuko na youth karibu 4 million katika age ya 15 to 35 ambao hawako kwa employment, ambao hawako kwa formal schools, wako hapa katikati, hawako kwa employment na hawako kwa shule. Kasema hawa ndio tunatakana kuchukua sisi kama watu wa TVET tuwa train ndio wakuwe na skills ya kuweza kujidumu kimaisha. I'm glad to report that from January to the end of February, we have raised the number from 450,000 to 700,000 in 2 months, which means it is possible to get that number of 2 million, and we are targeting that place. Nikawaambia kufika mwisho wa 2025 lazima to increase the number of enrollment from the 450,000 to 2 million. Wakashtuka sana, wakasema labda itawezekana, lakini nawaambia inawezekana kwa sababu kwa nchi yetu tuko na youth karibu 4 million katika age ya 15 to 35 ambao hawako kwa employment, ambao hawako kwa formal schools, wako hapa katikati, hawako kwa employment na hawako kwa shule. Kasema hawa ndio tunatakana kuchukua sisi kama watu wa TVET tuwa train ndio wakuwe na skills ya kuweza kujidumu kimaisha. I'm glad to report that from January to the end of February, we have raised the number from 450,000 to 700,000 in 2 months, which means it is possible to get that number of 2 million, and we are targeting that place.